Simba msimu huu
Wanatukomoa tu.
Yaani Simba na Yanga wanatukomoa kweli kweli, ila nimemwona wamemtambulisha kiungo fundi kabisa katika Afrika Mashariki. Yule ni mtoto ambaye amekulia kwenye academy moja iko pale Nairobi. Na uzuri mmoja nimebahatika kusoma katika ile nchi. Ninajua ukipata baadhi ya wachezaji wa type fulani utakuwa umepata mtu. Muangalie mtu kama Duke Oga Abuya, anatokea katika ardhi ile ile. Lakini muangalie mtu kama Kahata alitokea katika ardhi ile ile. Unajua wapo watu wanapita katika academy, unaona kabisa umri wa Bajaber bwana ni miaka 22. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia.
Kijana mdogo kabisa.
Bado kijana mdogo kabisa. Yaani kuna matatizo yale ya Magomeni, Kinondoni, Manzese bado hajaanza kumkuta. Na tumuombee Mungu amnusuru na hayo mabalaa. Ila ni mmoja ya viungo bora kuwahi kutokea katika nchi ya Kenya kwa siku hizi za karibuni. Na ni kwa bahati mbaya tu amebahatika kuja katika ardhi ya Tanzania. Nasema bahati mbaya kwa maana uwezo wake ni mkubwa ambao angetakiwa avuke mipaka ya Afrika Mashariki. Lakini kutokea Msimbazi, chukua haya maneno yangu, yule kijana anakwenda kuandika historia kubwa sana, na anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji watakaonunuliwa kwa gharama kubwa sana katika klabu ya Simba. Nazungumzia msimu unaokuja, sijui amemsajili kwa miaka mingapi na atakao kwa muda gani, lakini chukua haya maneno yangu, yule kijana alitoka kwenye academy sawa sawa, na amesumbuliwa sana na baba yake mzazi, kwa maana ya kwamba alikuwa anataka kijana wake asome, lakini amekulia Qatar, ameishi kule baada ya kuzaliwa Kenya akaenda kule akakulia kule. Yeye mwenyewe anakuambia alikuwa anafanya mazoezi ama anacheza mpira pamoja na wale walinzi wa nyumbani kwao pale kwa kwenye, yani, I mean, estate ambayo alikuwa anaishi. Ndio maisha yake ya mpira yameanzia hapo. Ni left footer mzuri, lakini pia anatumia na mguu wake wa kulia, ila mguu wake wenye nguvu kabisa ni mguu wake wa kushoto, kama nitakuwa nimemwangalia vizuri. Lakini pia ni mchezaji fulani ambaye ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kucut in kutokea kwenye wings yoyote ya kushoto ama ya kulia. Lakini pia ukimweka pale nyuma kama namba 10, anaweza akafanya. Kwa mara ya kwanza ninaweza nikatamka bila kuwa na wasiwasi, Simba hata wakimkosa Feisal Salum Feitoto wako katika mikono salama ya kijana Jabir ambaye ana asili ya Yemen, lakini ni mzaliwa wa Mombasa, ambaye amekulia Nairobi Kenya, lakini mzani originally alizaliwa Mombasa, akaenda Qatar akakulia huko, lakini akarudi akawa anasoma pale Nairobi. Kwa hiyo katika academy ambayo ametokea kwenda, kwanza nikupe historia yake fupi tu, hakupita timu nyingi sana. Yeye amepita timu mbili tu. Ametoka kwenye academy akapelekwa kwenye timu moja ambayo imeshuka daraja katika ligi kuu ya Kenya. Kabla haijashuka daraja akaenda kwenye timu ya Polisi ambayo ndio imetoa ubingwa wa msimu mwaka huu wa 2024-25. Kijana huyu ndo ameisaidia ile timu mpaka kutoa ubingwa, na hata movement yake kutoka kwenye klabu ambayo ilikuwa inaelekea kwenye kushuka daraja ama ilikuwa ina fight relegation kwenda kwenye Polisi, ilikuwa ni masuala ya mazungumzo tu, na mwalimu ndo alimwambia na akampa project kwamba ninakutaka katika timu ya Polisi kwa sababu 1 2 3 na nitakufanya utakuwa star. Na kutokea kwenye timu ya Polisi akapata call up national team, alipiga bonge moja la bazoka, bonge moja la nje ya box, piga left footer moja nzuri sana ikajaa kwenye kamba kwenda. Kumbuka ile mechi ilikuwa ni kama sio na Namibia, itakuwa ni Gambia, kitu kama hicho, pale pale Kasarani. Kijana aliingia kwenye mioyo ya Wakenya moja kwa moja, akamchomoa Olunga. Sasa nikitaja Olunga, wapenda soka Afrika Mashariki watakuwa wanamfahamu. Huyu ni top striker ambaye ashakutokea katika ardhi ya East Afrika Mashariki, lakini akaenda kucheza huko nchi za nje kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ndani ya mioyo ya Kenya kulikuwa na jina la Olunga, wakina Origi, wakina Wanyama and the like. Lakini Bajaber aliingia moja kwa moja kwa call up hii moja. Lakini sasa Simba wamempatapata vipi? Baada ya Bajaber kupata call up kutoka kwenye timu ya Simba, yeye hakujiuliza mara mbili wala hakuthamini tena national team yake. Akaona ya nini nicheze, niende nikapambane kwenye CHAN, what if kama nikipata injury, ngoja niingie kwenye call up ya moja kwa moja Simba Sport Club. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ameiacha timu yake ya taifa, lakini moja kwa moja akaenda. Ni kiungo wa aina gani? Labda ni mchezaji fulani ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi ndefu, pasi fupi, kukaa na mali mguuni. Yaani ili kuchukue mali kwa Bajaber lazima ufanye kazi ya ziada. Alafu ni yule mchezaji ambaye Fresh from academy, sio sisi ambao tumejifunza mpira Tandale kwa tumbo, tumejifunza mpira kwenye mchanga. Hapana, that is a talent fresh from academy. Kwa hata upigaji wake wa pass unajua kabisa pa shule ipo. Upigaji wake wa long ball, short pass, long pass, cross, namna ambavyo ana attack akiwa kwenye box, utulivu waliokuwa nao, one of the best midfielder. Yaani Simba wametambulisha wachezaji wengi sana, lakini kama kuna mchezaji ambao Simba wamemtambulisha na watajivunia kumtambulisha ni Bajaber. Chukua haya maneno yangu, sioni future ya Bajaber Simba kwa sababu ni mchezaji mzuri na Simba itawatumia gharama kubwa sana kama wamempa mkataba wa kusuasua wa kwamba tumpe hata mwaka mmoja majaribio. Mimi naamini kwa mtu kama ungepiga misumari hata miaka 5 kama anaofanya Chelsea tu, miaka 8, miaka 7, sababu hii ni dhahabu, hii ni lulu ambao lazima tu hawa Waarabu hawa na nchi za hapa karibuni hapa lazima watakuja kugonga tu mlango Msimbazi. Chukua hichi ninachokwambia. Akienda kimataifa yule mtoto chini ya kocha Fadlu Davids, utaona mambo yatakayotokea. Lakini kikubwa kuliko yote, jaribu kuangalia kikosi cha Simba kinavyojengeka. Hapa nyuma watu wameona kama kuna Kapombe haeleweki, lakini kuna mwanaume mmoja anatokea hapa Ivory Coast atakuja kuziba ile nafasi kule. Huku kuna Kapombe. Katikati hapa kutakuwa na Rushine pamoja na Hamza. Juu hapa sasa kutakuwa na Kagoma, alafu kuna Kante. Alafu juu ya Kante sasa kuna huyu striker ambao wamemleta sasa hivi. Sasa hapa Mbavu Kibi Sawala, Mbavu anakaa Bajaber, alafu namba 10 anashika anaitwa Awa, alafu striker pale juu anamalizia Jonathan Sowah. Brother, hii ni Simba ya kimataifa, hii ni Simba ya kwenda kuua. Kinachonifurahisha zaidi, upande wa pili jirani pia aliona kama nisikae kimya, alitupa kombora naye akamtambulisha striker hatari kabisa na yeye pia. Yaani kwa mara ya kwanza ligi ya Tanzania tunakwenda kushuhudia viungo bora wakutana. Hakuna mechi inayotamani kama dabi ya Kariakoo, wala nisiwe mwazi. Yaani kama kuna dabi inaisubiri kwa hamu na Afrika Mashariki na dunia nzima inasubiri kwa hamu, ni dabi ya Kariakoo. Hapo nimekutajia upande wa Msimbazi, ukiangalia upande wa Young Africa na walichokifanya. Ukuta wa nyuma huko vile vile ataongezeka tu mtu mmoja labda kama Kapombe, kama Shabalala atasainiwa ataongezeka ama itakuwaje, lakini ukuta wa nyuma wa Simba wa Yanga utabaki vile vile. Hapa juu yake sasa hapa kuna Balakonte, alafu kuna Kouma, sawa sawa. Alafu Mbavu anakaa Pacome, Mbavu anakaa Max Mpia Nzengeli, alafu juu yao unamweka Eku. Brother, yani ni Yanga fulani hivi ya udambu udambu. Yani wamejaa mafundi. Yani kuanzia hapa kwenye kiungo cha katikati cha ukabaji kwenda juu kote wamejaa mafundi mpaka mshambuliaji. Ukija Simba baada ya kumpata Bajaber, Feisal atusubiri abaki tu Azam endelee kula ice cream, atulie kabisa na Bakhresa. Wakae watulie, amsaidie mzee wetu Florent Ibenge asimharibie kibarua chake, abaki naye. Hapa hatuache si Bajaber apate wakati mzuri wa kucheza na kutulia, sababu naona kabisa namna gani ambavyo wana Simba wanakwenda kusahau machungu yote. Kwa hiyo kitakachokwenda kuamua kwenye dabi inayokuja ni quality ya mchezaji mmoja mmoja. Huku unaweka Pacome, huku anamweka Bajaber, huku unaweka Mpanzu, huku anamweka Maxi, huku unamweka Ekwe, huku anamweka Soa, huku unamweka Kante, anamweka Conte, huku unamweka Kouma, huku anamweka, yani ni weka niweke, weka niweke, weka niweke. Dabi itakuwa na mvuto mkubwa sana. Haya yote yanachagizwa na signing ambazo zinafanyika. Na hapa sasa kinachojengeka, yule ambaye atakuwa na timu bora ndani na nje, atakuwa na utulivu katika management, atakayekuwa na confidence ya kuwaaminisha wachezaji wake waende, ndio tunatarajia kuona sole tunaita sexy football kutoka katika hizi timu zote mbili za Msimbazi. Yaani mpira fulani hivi mlenda wa kunyumbulika nyumbulika. Yaani sitegemee kuona mpira wa unajua ukiwa na mchezaji kama Jabir, hutegemei kuona mpira ule wa kupiga makombora kama ya kina Ngoma hapa na Kariakoo, tuondoke nikimbizie mwana. Mpanzu sasa hivi atakuwa akimbii tena, ni hatua mbili tatu na chukua nipe niondoke, chukua nipe niondoke. Yaani yule Soa kama akiwa na utulivu anaweza akafunga mpaka watu wakanyosha mikono, sasa inatosha. Yule Ekwa kule Jangwani akiwa na utulivu anaweza akafunga mpaka, yani naamini top scorer wa msimu unaokuja asipotoka Msimbazi basi katoka Jangwani. Na tusipokuwa makini inabidi watengeneze viatu viwili, maana tutakuwa na matop scorer wawili mpaka watatu msimu unaokuja.
Height ya Bajaber ina
Age yake ni nzuri.
Age yake ni nzuri kwa sababu is fresh from academy, yani ametoka academy, kwa ni mtu fulani ambaye amepitia malezi yote ya mpira. Yaani hana kitu kipya anachokuja kukutana nacho. Ndo type ya hao wachezaji wakina kama wakina Rashford, wakina Greenwood, wakina Amadu Diallo. Yaani ni umri mdogo, lakini kwa sababu amekuzwa kutoka kwenye academy, level of maturity ni kubwa. Angalia hata ile goli ambayo alisaidia Harambee Stars msimu uliopita kushiriki katika mashindano ya CHAN. Namna gani ambavyo alireceive mpira nje ya boksi, akaturn na left foot akaweka kulia, akaona kuna beki anakuja, akaslip kama analala, akaupush mpira pembeni, akapiga bazoka moja ikaja akajaa kwenye engo moja hapa juu. Goalkeeper alikuwa anaangalia tu vile cha kufanya, ametulia tu. Huyo ndo Bajaber naye mjua mimi. Kuna namna ambavyo anajua kufeint, lakini pia umri wake kwa sababu amekulia kwenye academy, amepitia zile stage zote za mpira. Ndio nakwambia kuna kampira fulani hivi kanakwenda kuchezeka katika hii dabi ya Kariakoo itakayotokea. Sijui nini ambacho viongozi wa hizi klabu mbili wanataka kukitengeneza, lakini kwangu mimi ni furaha na ni heshima kubwa kwa taifa, kwa sababu tunakwenda kufanya makubwa kimataifa. Kwa mimi niseme kitu kimoja, yule Bajaber ni moto wa kuotea mbali. Kama ushakusikia, ni moto wa kuotea mbali, kiungo fundi kabisa. Alafu uzuri mmoja sasa, ana uwezo wa kucheza kuanzia namba 8, namba 10, namba 7, alafu na namba 11. Yaani hizo namba zote nne Bajaber anazikunguta vizuri tu. Kwa hiyo niseme tu, Simba kama wanayo sababu ya kubaki na nani huyu, anaitwa nani huyu Budo Mutale, ni wao tu wana pesa za mchezo. Una Abraham. Sijui kama unaona hizi element ninaweza kukutajia. Why unamkipu mtu kama Budo? Mweke pembeni, mpeleke hata kwa mkopo, mtoe akajitafute huko mbali kabisa, sababu asije akatuchafulia dhahabu ambayo tunaiweka. Unajua kuna namna unaweza kubaki na element ya wachezaji fulani hivi, watu wakaona kumbe timu yenyewe ndio iko hivi. Kwa hiyo mimi nakwambia ujio wa Bajaber katika klabu ya Simba, kwanza ni mchezaji ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Yaani chukua hii inayokuambia, line up ya kwanza ya Fadlu Davids. Line up ya kwanza ya Fadlu Davids, Mbavu Mpanzu, Mbavu Bajaber, hapa katikati anakuwa Soa, nyuma ya Soa unamweka Awa, nyuma ya Awa na wenzake hapa wanagawana wale wanaume wawili, Kagoma pamoja na N'Golo Kante, sawa sawa. Na namuita N'Golo Kante kwa sababu ile kiungo chuma. Alafu ukuta wa nyuma huku, yani hata upange vitofali vinne utakaa tu vizuri.
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia Machame Junior, Bajaber Feisal anasubiri.
Hapa Watanzania wanaweza wasinielewe, ila niseme hivi, niombe radhi, mimi ni Mtanzania pia, naheshimu uwezo wa Feisal, naheshimu kiwango chake, lakini kwa hichi ambacho Simba wamekifanya, wamwache mtoto acheze tu kule, asaidie Azam waendelee kurukaruka kama wanavyoruka siku zote. Bajaber ni mtu na nusu, ana miaka 22, ni raia wa Kenya mwenye asili ya Yemen, anaujua mpira, ni kiungo fundi kabisa. Msimu huu dabi ya Kariakoo, yani hata nge akikung'ata hutageuka kumwangalia kwanza, utakomaa kwenye screen mpaka matangazo yaanze, au tena mapumziko ndio anze kuona hivi niling'atwa na nge hapa. Ndio utamu unaotengenezwa na hizi klabu kubwa mbili, Simba na Yanga. Sijui wengine wanafanya nini. Yaani hichi kinachotengenezwa Msimbazi na Jangwani, sijui klabu nyingine zinafanya nini, na wala sitaki kujua. Ninachokijua kuna mabomu mawili yanatengenezwa. Azam na Singida, wao bado maisha yao yatabaki kuwa vile vile, ila kwa mwendo huu wa Msimbazi na Jangwani, kwa Msimbazi na Jangwani, huku unawekwa Ekwa, huku unawekwa Bajaber. Ndugu yangu.